Karibu mpendwa mtazamaji wa Itara TV online. Ni kwamba shirika VNG International iliweza andaa kikao na wanamemba wote wa makamati za maendeleo kwenye usultani wa Wafuliru mnamo tariki 30 Novemba mwaka 2023 hadi tariki 1 Disemba mwaka 2023 katika ukumbi wa Amani Center ili kupanga bajeti ya miradi mipya zitakazotekelezwa katika usultani wote wa Wafuliru. Lengo la kikao hicho ni kuchambua au kuangalia namna bajeti ya mwaka 2023 ilivyotumika ili kuchagua miradi nyingine ambayo wakaaji wanahitaji ili iweze orozeshwa katika miradi zitakazotekelezwa. Basi kuna ushuhuda wa katibu wa usultani wa Wafuliru Bwana Murande Makelele Samuel, ameeleza mengi sana kwenye runinga ya Itara TV online na kutoa shukrani yake na furaha kwa shirika VNG International kwa yale ambayo waliopanga kwa ajili ya maendeleo ya usultani ya Wafuliru.
Mimi ni Murandi Makelele Samuel, secrétaire administratif wa chefferie ya Wafuliru. Tunakusanyika hapa Luvungi tangu jana ili tukague mipango ya maendeleo ndani ya chefferie yetu na kupangilia mipango ambayo tutaifanya kwa mwaka unaokuja. Kikao ilikuwa inahusu kukagua kwanza, kukagua miradi ya chefferie yetu ya Wafuliru. Tuliweza kuchagua budget yetu ama prévision budgétaire kwa Kifaransa, tukafanya vote mwaka jana. Tuna kitabu cha mpangilio wa maendeleo. Kikao hiki kilikuwa kimehusishwa na ma CDG, ndio tunasema hizi ma CDG zote za chefferie ya Wafuliru wakiwemo na wa chef de groupement, ila wamealikwa na chef de chefferie, ni yeye ameandaa kikao hiki ili ya kuchunguza nini inayoendelea katika chefferie. Ndio maana tunakusanyika hapa Luvungi leo, siku ya pili, kikao kinaendelea, lakini na siku ya pili na ndio mwisho wa kikao. Leo tunamaliza, tunafurahi sana, na furaha yetu ni kwamba wote walikuwa ndani wamechangia kwa mawazo ili chefferie yetu iweze kujiendelesha. Wote walikuwa ndani ni wanamemba wa CDG ambao wametoka kule na huku. Kwa hiyo nitawashukuru na mimi nafurahi. Tunatarajia kufanya kikao kikubwa cha kuchagua budget ya mwaka utakao kuja tariki 15 na 16. Kikao hicho kitakuwa Lemera. Pia nitamshukuru VNG International katika mradi wake TRID ndiyo imetusapoti kwenye hiki kikao.
Vile vile kuna wale walioshiriki katika kikao hicho, nao vile vile wametoa shukrani yao kwa ajili ya yale ambayo VNG International katika mradi wake 3D inaendelea kufanya katika usultani nzima ya Wafuliru bondeni mto Ruzizi.
Na kwa wote wanaotusikiliza karibu na mbali, walete mchango wao ili tujenge chefferie yetu. Asante.
Mimi ni Gadi Sairiza Auguste. Nashukuru sana kwa hii mazungumzo ambayo tumepata hapa kupitia partenaire wetu VNGI ametufanyizia. Vraiment tukiendelea hivi chefferie yetu na magroupement zetu zitasonga mbele. Vraiment tunawashukuru sana wa partenaire wetu. Tunasema sante kwa kazi ambayo wameifanya kwa leo. Mungu awabariki na tuendelee kutumika hivi. Vraiment tunawashukuru sana sisi wa CDG zote za chefferie yetu ya Bufuliru. Vraiment tunashukuru sana. Mungu abariki VNGI partenaire wetu. Asante.
Nashukuru kwa maongezi yenye tulikuwa nayo kupitia VNGI. Kwa majina anaitwa Samson Selemani Madaga na Buhamba. Niko CDG ya Groupement Muhungu. Antuka tunashukuru VNGI kwa yenye alitufanizia, ni ya maana sana. Akiendelea hivi, antuka vitu vitakuwa bien.
Kwa niaba ya Itara TV Online, GDKL Kabulo Maestro ndiye mtangazaji.
Merci.
Shukran. Pia usikose kusubscribe channel YouTube yetu na Facebook kwa ajili ya kupata habari mengi kamili. Karibu tena mpendwa mtazamaji.